Fresh eh? 3-2 mmeshinda. Mechi ya 4 mnaruhusu magoli. Tatizo liko wapi?
Mechi ya nne tatizo lipo kwa kocha, na kikubwa famasi ya kocha tunamwachia Mungu, lakini kikubwa striker anakuwa mmoja kama Kagere. Hivi siku leo nasemea, narudia swala lile, Kagere kavinjika mguu au katenguka, ina maana wewe kila siku kama utakuwa unamtumia striker Kagere Kagere, kama leo kaingia Ajibu na Kagere. Hapa mbele tunahitaji sisi, haturuhusiwi kuwafundisha makocha, lakini tunajua kuna mtu aliyotoka huko nyuma alikuwa anaelewa huko mbele anachotakiwa afanye na aondoke na mfumo gani. Sisi huwa ni mashabiki, tunakuja kwa ajili ya furaha. Hatuna maneno ambayo hayafai katika makocha, haitakiwi. Lakini sisi haturuhusiwi kwanza kuongoza makocha, sababu viongozi wetu wanatambua makocha wanaoleta tayari wameshaidhinisha wako timamu. Kwa hiyo sisi haturuhusiwi kutia mikono ndani wala sisi tunaruhusiwa pale mashabiki wa 12 anapoona udhaifu wowote lazima atoe details zake, afikishe ujumbe. Kwa hiyo sisi tunapofikisha ujumbe, wengi huwa tunasema kwa mabaya na kurushiwa midongo, lakini mimi nasema pale leo ilikuwa aanze Bocco. Aanze Bocco, hata angeanza na Ajibu, sio kila siku Kagere, au aanze Kagere afate na Bocco. Bocco ni mrefu, wao wote watoto wote wafupi wale. Ukitizama wasingeweza kukabana. Alafu hata ukiangalia Thomas Bocco kaingia ndani ya kikosi kile. Sisi sio makocha wala sio, sisi ni mashabiki tu, mchezaji wa 12 na ni wanachama, na tutaendelea kubaki hivyo hivyo. Hatuna nguvu zaidi, ila tunamsihi kocha afanye vizuri zaidi. Viongozi si uwaga, tunalilia kwa viongozi, sababu hata huyu captain nimekabidhiwa na Samatta, nimetoa kuku nikakabidhiwa ukapteni huu na Samatta kwa ajili ya kupenda timu zetu. Ndivyo maisha yangu ninavyoishi.
Lakini mnaonekana hamna imani na kocha mapema sana hii.
Sio mapema, mechi ya tatu hii tunafikiri tunaangalia tu Sasa sikilizeni niwaambieni haya.
Hata moja.
Leo tunakuambia kaja jirani yetu leo, kocha kaingiaje juzi tu, leo tayari mtu anaanza kuchochea Basieli. We Basieli yuko wapi? Wapi na wapi na Basieli? Sisi tuko kazini. Sisi tunachohitaji jamani, kwanza masuala kumzungumzia Uchebe, sisi uongozi ndio unaotambua, sio wamemleta, wana usahihi tayari, huu ni sahihi. Kwa hiyo wao wenyewe wanamjua Kishingo kasimama katika mazingira gani, wao wenyewe wanamjua, ila sisi hatumtaki.
Lakini mnaonekana mumtaki.
Kumtaka kocha ni mfumo unaoona anakuja na, kwa sababu pale mbele uwezi ukakabidhi seka mmoja kila siku Kagere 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 kageuka kiazi akihivi, wapi ulishai kuona? Tunachoka. Hata mwenyewe unaweza kila siku jembe makali anaweza akageuka akawa mabutu. Lazima ubadilishe jembe ulime upya. Mimi ni shabiki, siku nimekufa nyie wana Simba ndio mtakayenizika.
Goli la pili imeonekana kama mbeleko kwenu. Maoni gani kuhusu goli la pili?
Mbeleko la tatu limeonekana mbereka. Sikiliza nikwambie, msirudi kwenye masuala ya mbereko. Huu ni mpira unadunda. Kuna kocha kwanza sikiliza, kuna refa, kuna lazima haona kutajia wote wale wamekabidhiwa kazi yao zaidi ya uwanjani nini. Kama sikiliza basi, kama na kuna kamisa hiyo mbereko pale katikati imetokea wapi? Haya ni maneno ya hawa ndugu zetu, tunawajua majirani yetu.
Mimi swali kwa mwandishi angetuambia hiyo mbeleko yeye kaionaje?
Sikiliza.
Mashabiki wa Namungo wanasema goli la tatu ni mbeleko, ndio maana nikamuuliza.
Hivi na Mongo hivi na Mongo unajua hivi unajua imeshachomokea.
Namungo haina
Wote mashabiki wao wanaepiga mitarumbeta, wote wanakuja wanatushauri, wanatuambia baba mmepambana. Sasa ukishamuona jirani yako anakuambia baba mmepambana, yani wewe mjue yeye, wewe ndio kidume, yeye bado hajaweza mziki huo. Hilo ndio swali.
Sasa
Mimi nimeona tatizo la timu yetu ni kwamba shida kubwa iko katikati, upande wa beki wa kati namba 4 na namba 5. Kiukweli kabisa ni kwamba wao na Erasto kwa kweli miguu inawasaliti. Yaani ni kitu ambacho kiko wazi kabisa. Kosa la pili ni kwamba mwalimu wetu ameshindwa kuelewa kwamba hawa watu kwa sababu weji zao zimeenda, lazima mbele uchezeshe mafuadi wawili ili waweze kukaa na mpira kwa muda mwingi, timu isishambuliwe. Lakini sisi tunamchezesha fuadi mmoja hali ya kwamba anakosa msaada wa kufanya nini, wa kusaidiwa na wenzake. Maana yake ni kwamba muda mwingi Kagere akikosa mpira sisi watu wanatuataki. Watu wakituataki muda mrefu lazima tufunguke, kwa sababu wachezaji wetu mle umeenda. Mchezaji ana miaka 30 labda 32, unamchezesha na mchezaji ana miaka 22. Hata kama ningekuwa mimi ni mwalimu, unamweleza tu, unamwambia bwana huyu wewe haina haja kupiga chenga. Tanguliza mpira afu mwambie tushindane mbio. Lazima wewe ufanye nini?
Lazima ubaki, lazima wao wabaki, lazima mnania abaki. Kwa hiyo tatizo mimi nifikiri labda viongozi waliangalia kwa kina sana. Ni tatizo ambalo litatukosti. Kwa sababu naamini mechi takriban mechi ya 4 au mechi ya 5 tunashinda, lakini lazima tushinde kwa kufungwa. Lazima tushinde kwa kufungwa. Lakini kitu hiki ni kitu ambacho ni kibaya. Ikafika mahala mafuadi watachoka, hawajapata goli na timu pinzani imepata goli, hatuwezi kupata matokeo. Kwa hiyo mimi nilichokiona ni kwamba nimetegemea kwenye usajili, kwa usajili wa dirisha dogo. Sikutegemea mimi Simba kwamba tungekuwa na haja ya kuwaleta viungo tena wengine wa kuleta nini. Tatizo lilikuwa ni mabeki wawili wa katikati hawa. Umri umeenda. Mpira sasa hivi unachezwa kwa spidi. Sasa kama huna spidi utachezaje mpira?
Lakini asilimia kubwa mashabiki wanamlaumu kocha.
Of course kocha ni mgeni na unaweza kumlaumu kocha kwa sababu ya upangaji wake. Lakini pamoja na upangaji wake, kocha ameikuta timu, kocha hajasajili timu. Lakini je, hata viongozi waliokuwepo lazima waliangalia tatizo kwamba sisi tuangalie beki zetu za kati tuna matatizo gani? Mimi nakumbuka mwaka jana wakati tunacheza Champions League tumefungwa na AS Vita goli 5, goli 3 zilikuwa za aina moja. Tukaja kucheza na TP Mazembe tukafungwa goli 5, goli 3 za aina moja. Kwamba mipira yote ya cross Wawa na Nyoni mawasiliano yanakuwa hayapo. Kwa tunafunga magoli yale yale. Kwamba hii kitu ni kitu ambacho kinafanya nini? Kinajirudia. Mpira sasa unachezwa na vijana na mpira unachezwa hadharani.
Lakini walikuwa mabeki kama kina Mlipili lakini hawakupata nafasi.
Of course Mlipili alikuwa ni mchezaji mzuri sana.
Ni vijana.
Mimi ukiniambia kwamba Mlipili ameondoka katika mazingira gani, naweza kusema kwamba kwa kweli sijajua ameondoka katika mazingira gani. Na ni kitu ambacho kiliniuma sana. Kwa sababu Mlipili mimi nakumbuka kwenye mechi nyingi za nyuma. Tulicheza nakumbuka na Al Masry home and away. Mlipili alikuwa nani? Alikuwa katikati pale. Alikaa na mtu mmoja anaitwa Dibasi na kitu kama hicho. Nadhani hajaruhusu kupiga mpira hata mmoja. Na yule mshambuliaji ambaye anajulikana kimataifa, sio mshambuliaji wa kama Namungo. Alikuwa anacheza vizuri. Kwa hiyo nadhani hivi viongozi wajaribu kuliangalia kwa sasa hivi Simba haitakiwi mtu acheze kwa sababu ya jina. Simba inatakiwa sasa hivi icheze, mchezaji acheze kutokana na uwezo wake.
Mnataka rotation kwenye kikosi cha mabadiliko, lakini imefanya rotation kwa upande wa goalkeeper. Manula ameonekana kukaa nje, nafasi amechukua Beno, lakini bado kila mechi aliocheza ameruhusu mabao.
Yeah, ni sahihi kabisa unavyosema.
Nafikiri tatizo limetatuka.
Tatizo yawezekana nikasema linawezekana limetatuka, lakini tatizo limezaliwa lingine. Kwa sababu kwa Beno magoli yanayofungwa, of course kwa golikipa yoyote unajua kabisa ile inafungwa. Lakini magoli yaliyofungwa na alikuwa anafungwa Manula, mpira unapigwa katikati, unakuta mpira uko kwenye kamba.
Lakini leo amefunga goli la mbali pia.
Yes. Kwa mpira aliyopiga, na msifu kwanza Kikoti. Na msifu Kikoti aliyefunga ile goli kwamba ni mchezaji mzuri sana. Kwanza ametumia akili nyingi sana kufunga ile goli. Kwa golikipa yoyote, maana alipopigia na golikipa alipo huwezi kwenda. No doubt kwa Kikoti. Ile alikuwa yuko sahihi.
Alitofautiana na Balama Mapinduzi lililomuondoa Aishi.
Hapana. Na utofauti. Utofauti uliokuwepo ni kwamba Balama mahala alipopigia, anapopigia amepiga mahala ambapo nani Manula yuko katikati ya goli. Kitu ambacho alikuwa na uwezo ule mpira sio kuudaka, kupiga ngumi, adhawi kupanchi kutoka pembeni. Lakini yeye alivyopiga Kikoti, kama umeona mpira, piga kama anauchinja. Beno yuko huku, kwa hiyo mpira umekuja kwenye nyavu za pembeni, huwezi kumlaumu kitu kama kile. Kwa hiyo tuna makosa mengi sana ambayo tunafanya. Mimi labda kwa ushauri wa viongozi wangu, sababu sisi Simba imekuwa ni timu kubwa kwa sasa na tumeingia kwenye mabadiliko. Mimi nategemea kwamba viongozi wetu walituambia kwamba mwaka huu tunashindana usajili na TP Mazembe, tunashindana na AS Vita na timu nyingine. Lakini sijaona ushindani huo wa usajili.
Kwa hamjaridhika na usajili uliofanyika msimu huu.
Of course mimi sijalizika kabisa.
Kwenye kikosi cha bilioni 2.
Hata kingekuwa cha bilioni 3. Unajua mpira hauchezewi ndani kwenye chumba, mpira unachezewa uwanjani. Sasa kama unachezewa uwanjani, tunaona kabisa kwamba kwa sasa hivi kuna baadhi ya mabeki wametusaidia kwa kiasi kikubwa sana, lakini huwezi kumchezesha Wawa dakika 90, huwezi kumchezesha Erasto dakika 90, kwa sababu hao watu tunakuzungumzia, unazungumzia watu ambao ni age ya 30 30 na of course hata Mkude katikati alikuwa anacheza vizuri akiwa nyuma ya Kotei, Kotei akiwa nyuma yake, Mkude alikuwa anakaa anacheza vizuri, lakini Mkude anaweza kacheza dakika 90 uone akifanya tackle ya kumkaba beki hata moja. Okay.